SPINCE Seseme ni moja kati ya wasanii ambao walifanya vizuri sana back in the days. Ngoma ya Yaya ilimweka katika chati nzuri sana. And this time around niko naye katika exclusive interview, utapata kufahamu vitu vingi ambavyo vinamhusu. Henry Yusuf Wali, nyuma ya kamera ipo Salomo Mbogo. Hapa ni exclusive CHENIUPDATE Jumatatu mpaka Ijumaa. Endelea kusubscribe, kucomment, kulike na kushare pia, kwa vizuri sana. Oi, mambo vipi?
Fresh na kwaje?
Shwari.
Poa poa kabisa.
Mwanangu kitambo sana kwanza.
Kitambo ya kitambo.
Tumeintroduce ngoma zetu back in the days. Sasa hivi tumepotea, kitu gani ambacho kimetufelisha?
Hamna kufeli. Mimi nimezaliwa kwenye mziki kwa sababu tangu niko mdogo mimi naimba mziki. Baba yangu alikuwa mwanamuziki, baba yangu mdogo mwana familia yangu yote ya wanamuziki. Umeona? Kwa hiyo mimi naishi kwenye mziki. Unajua tofauti ya mtu kupotea ni yule labda mimi naona mtu yote anayefanya mziki hapotei. Ila tu unakuta labda hayupo kwenye hit kwa sababu tunaachiana. Hata kama ni top 10 tu namba 1 mpaka namba 10. Umeona? Kwa hiyo ina maana mtu anapokuwa yuko kimya sio kapotea, ila hayupo katika hiyo kwa time hiyo. Yeah.
Labda kutokuwa na update nyingi za ngoma ndio kitu ambacho kimekupoteza wewe. Una kipi cha kuzungumzia hapo?
Kuhusu update za ngoma ni kweli hapa kati kuna vitu vilitokea. Masuala ya afya kidogo ya nimetumia kwa muda wa miaka kama 4 na yote nahangaika na afya. Umeona? Matatizo ya afya yalitokea na nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba mambo si mabaya sana, sijakaa vizuri, lakini siwezi kusema nikaacha kabisa kufanya mziki wakati mimi na damu yangu kumziki, nimezaliwa kwenye familia ya mwanamuziki, naishi kwenye mziki na nipo humo ya.
Labda tuseme kwa wanaokufahamu wewe ni wengine sasa hivi tayari washakuwa wakubwa sana, wengine kwa kizazi cha sasa hivi sio wengi ambao wanakufahamu. Safi. Tunafahamu kwamba ulifanya ngoma kazi nyingi na Alikiba katika albamu ya Cinderella. Kuna support yote sasa hivi kutoka kwake?
Hayo mambo yalizua joto hapa kati. Kukuongea ukweli kwamba sikuwa na support kubwa hivyo, kwa sababu support mtu anaweza kaona kwamba huyu anasapotiwa, lakini mimi ndo najua nasapotiwa ama sisapotiwi, kwa sababu muziki bila support hakuna kitu, kwa sababu haina haja kutumia njia ndefu wakati kuna mtu ambaye anaweza kufanya kwa shortcut. Umeona? Kwa support yani ni support, hakuna support, ni washikaji kupiga story. Ukiona mshikaji wako anakuona kabisa anajua bana wewe una talent, alafu anapiga naye story wala anataka kujua lolote.
Lakini Ilala na Kariakoo sio mbali, kwa nini unahisi akupe support?
Sisemi kwamba support, mimi hali tunasalimiana vizuri, tunaongea vizuri. Tunaongea vizuri nini na nini, lakini support ndio katika mambo ya muziki hakuna. Yeah. Kwa hiyo Ilala na Kariakoo si tatizo, sababu hata Ali pia akakaa Ilala na pia yani tuseme movement zake kaanzia, japokuwa kwa Kariakoo kani movement zake rasmi kazitokea Ilala. Yeah.
Ya, lakini hapa juzi kati labda ni kuremind, kulikuwa kuna issue bwana anasema kwamba SPINCE na labda na washikaji zake ambao walikuwa Ilala Family, ndio Ilala Zone, walikuwa wana skendo za kumloga Alikiba. Kuna ukweli wote hapo?
Asi hatuwezi kumloga Alikiba. Unamlogaje ndugu yako? Yani kusema kwamba mimi Ali namchukulia ni ndugu yangu. So Ali kuna Mr Blue, Ali kina Biskiliza, kina King 5, yani kifupi ile damu yetu ile.
Kwa wote walikuwa wanasemekana kwamba wanamloga Alikiba
Yani mimi siwezi kukaa nikamwambia mabaya Blue. Na hata Ali siwezi kumwambia mabaya Ali. Naanzaje kumwambia mabaya Ali? Naanzaje?
wakati ndugu zako.
Siwezi, yani siwezi. Siku moja nishakaa na Blue nikamwambia Blue, mimi nakuombeaga sana wewe ukiwa umeshake hivi. Nakuombeaga sana kwa Mungu. Naomba ufahamu usijue sababu hautaweza kujua. Mimi nakuombeaga kheri. Maana nataka nikuone vile, sitaki kusikia kwamba jamaa kapagawa, maisha yake magumu nini na nini. Mimi kisikia vile naumia. Bora mimi ambaye mimi naona poa tu. Umeona, ndio maana hujawahi kusikia nakula madawa ya kulevya, hujawahi kusikia nimelewa, hujawahi kusikia SPINCE naomba bia, hujawahi kusikia SPINCE anadhalilika, ndio kwanza naishi vizuri, nashukuru Mungu. Kwa hiyo ni kuombea na kheri, mimi siwezi kumloga Alikiba. Na mlogaje ndugu yangu? Mimi siwezi kumloga kwa sababu huwezi kuroga kitu ambacho Mwenyezi Mungu akibariki. Mimi na Ali ni watu ambao tukifanya kitu kinakuwa kikubwa. Naanzaje kumroga yeye? Ya, hizo ni Mwenyezi Mungu mwenyewe katuchagua.
Licha ya kuwa mwandishi mzuri wa kuandika nyimbo nzuri na kuimba pia, lakini pia kuna issue ambazo tuseme kuna baadhi ya mistari yako mingi sana waga inachukuliwa na GNAKO. Kuna ukweli wote au ushakusikia chochote kutoka kwa GNAKO kuiba mistari yako?
Hiyo mimi imenistua. Unajua
Kuna ukweli wote kwanza?
inanistua kuona melody naweza nikafanya kweli kaja kusikia kwake yeye. Lakini sio nyingi. GNAKO ni msanii mkali. GNAKO ni bro, GNAKO ni chorus killer. Kwa hiyo mimi siwezi kusema eti GNAKO kwamba mimi ndo labda namfaidisha GNAKO, ananiangalia mimi, hapana.
Ila labda nadhani kwamba ukiwa unafanya kitu kizuri usitegemee kwamba labda upigwe maredioni sana, upigwe kwenye ma TV au kwa Instagram unavuma sana. Umeelewa? Ila kuna watu ambao wanaweza kawa wakasikiza kusema da udogo ana talent. Umeelewa? Kwa udogo ana talent, labda mtu anasikia afu kesho kutoka kwa studio anapiga piga ma freestyle anakuta tu melody imeingia kawasha.
Kwa labda inasemekana labda kwamba kipindi kile katoka kwa studio naye anaingia anachukua verse zao.
Hatuja kukutanaga studio mimi na GNAKO
Lakini unafahamu kwamba hiyo ni kesi usha claim kokote kuhusiana na masuala hayo
ya kuclaim kwamba
ya msanii mwenzako kuweza kuchukua yani mistari, baadhi ya mistari yako na kuweka katika nyimbo zake.
yani mimi ndo bingwa na hivyo vitu. Yani mimi ni mtunzi tangu niko mdogo naandikia watu. Mimi nilikuwa naandikia mimi nikikaga kuna wasanii kiona wanavyohit nachekaga kwa sababu unakuta mtu anaendesha gari nini star, alafu unakuta verse zako zile za kutuma kwenye simu kakalishwa kwenye ngoma, kwenye ma interview mtu unakuta labda anaujua anashindanishwa na msanii fulani redioni, anakwambia kabisa mimi bwana baada ya wiki mbili nashindana na fulani. Hao kina star, mimi nasema hawa washikaji hao, mimi nashindana na fulani, okay. Unampa tu line verse zako mbili tatu, anakuta leo anambishia. Alafu unaelewa. Kwa hiyo lakini sasa mtu anaweza akaniona mimi waga nina kitu kimoja. Naweza kutana na watu wa media wanakuchukulia kawaida tu, wanakuchukulia mshikaji tu bwana. Nimesha kutembeaga na Shetta Lushoto. Nilikuwa nimeandika nidanganye danganye.
Okay. Ah, ile unaandika wewe kumbe. Labda naye sasa kuna support yote ambayo anakupatia sasa hivi.
Mimi sitaji support kwa sababu mtu hawezi kumlazimisha.
Kavimba uongo.
Nishai kuitwa dancer. Sasa nilikuwa na no, Shetta hawezi kuniita mimi dancer.
Na Shetta, na Shetta. Nani kukuita dancer?
Anaheshimu sana. Shabiki, shabiki, sio unajua mtu anakukuta u dancer wa Shetta. Unajua kwa vitu kama hivyo, changamoto hizo nakutana nazo nyingi. Unaweza kukutana na mtu wa media kabisa yuko nani, niko na mtu fulani, si ndio? Anavyomheshimu vile, afa mimi ananichukulia poa. Mimi nakaa natazama tu. Ai, yani ni easy. Yani mimi ni waga sitaki kuongea sana, ila nimekuja kuongea siku hizi baada ya kuona muda mrefu umepita, naona fresh tu. Ila watu wataona oh unatafuta kick. No, it's not kick, ni true. Wenzetu Ulaya akisaidia kitu watu wanatoa credit.
Labda kwa ambao wafahamu niwafahamishe sasa hivi kwamba wewe ndio uliyempa njia Darasa hizi njia za sasa hivi. Labda kuna support yote naye kutoka kwake, anakusupport kwa kazi zako ambazo unazofanya, au labda ushakumpigia simu, au labda simu yake ya mwisho ni lini kwako kuiona kwa Darasa.
Sasa hicho kwa watu wachache sana wanaojua kwamba mimi ndio maana narudi tena, mimi tangu niko mdogo ni mtunzi. Unajua niko mdogo afu nakaa na watu, nawalisha vitu, nawafundisha, wanakuja kuwa wasanii wakubwa. Hivyo ni mimi Mwenyezi Mungu kaniumba. Na hata ndugu zangu wanalalamika, wanasema SPINCE acha kusaidia watu, SPINCE acha kufundisha watu. Hao ndo wanakuja kuwa baadaye maadui zako. Ni kweli sikatai. Alafu mimi ndo na bahati mbaya hiyo, nadhani kwa sababu ya talent. Wanajua kabisa bwana ana talent, kwa hiyo kama mimi mwalimu wangu huyu, alafu watu wanaona mimi ndo mfalme. Sasa nikimleta mimi nitakuwa nani? Umeelewa? Kwa mtu kama Darasa ni mdogo wangu. Yaani kuanzia point A mpaka pale X, labda Z kamalizia mwenyewe.
Lakini sasa labda unahisi ni kitu gani ambacho hao washikaji zako wa karibu ambao labda talent
Wanahofia ni talent, hamna kitu kingine. Mimi
wanahofia kazi nzuri ambazo unafanya na kipaji ambacho ulichonacho kikubwa?
wanajua kwa sababu mimi nafanya muziki wote, kasoro labda singeli na taarabu. Mwandishi, rapper sing, leo utanisikia nimeimba, kesho ukisikia. Na ukinisikia nimerap nataka niendelee kurap tu. Ukinisikia naimba utasema basi watu wengine wanajua kama naweza nikarap na mtunzi. Kwa mtu kama Darasa ni mtu ambaye mimi nimehangaika na Darasa katika watu ambao wanahangaika na Darasa. Vitu vya kawaida sababu tangu 2004 huko chini na 5 na 6 na 7 niko yuko darasani, yuko darasani, yuko mpaka hivi labda sasa hivi ndo kaja kuhangaika mwenyewe mwenyewe. Ni vitu ambavyo sisi tunatakiwa sometimes to appreciate tunachokifanya. Sisi sio waongeaji.
Kuna mashabiki ambao wanakuangalia sasa hivi, wanatamani.
Sijamaliza.
Sawa, okay. Okay.
Na nisingeongea labda ningekaa tu kimya. Hamna media wasiojua kuhusu mimi na hawa vijana. Hakuna, yaani mtu ataongea tu, hamna media yoyote Tanzania wasiojua kuhusu mimi. Wanajua. Achokosea bwana mdogo alikweli nitafuta sababu niliambia kama alisha kupiga simu. Alinipigia simu akaniita kipindi ndio muziki na hit. Yeah.
Oh, muziki.
Yeah, nikaona kwa sababu ahadi zake akaniambia bro, nikifanikiwa utafurahi bro. Yaani ilikuwa message zake nyingi hizo.
Kwa pale katika zile ngoma za muziki sijui nini zile, wewe uli play part ipi pale?
No, sasa mfano kama mtu ushajenga nyumba imefika kwenye mabati huko juu.
Msingi hauonekani.
Una maana gani?
Umejenga nyumba mpaka kwenye mabati afu unakuja kumalizia ndo hizo. Ujue uwezo useme eti muziki ndo wimbo ambao labda ndo umemfanya Darasa awe msanii mkali, hapana. Pale kashakuwa mkali afu ndo mwenyewe anaenda. Sasa hivi anaweza kidogo mwenyewe anajua kuandika vizuri, kwa sababu kwa kumtoa kwenye kutojua kuandika mpaka kuandika, kumfundisha kunyanyua mdomo mpaka kujua kurap. Yaani vitu vingi, yani ni vitu vingi, yani huwezi kusema, huwezi kuongea vitu vyote in details, lakini watu wanaojua wanajua. Kwa hiyo umeona, ila amefeli mdogo wangu, huwezi kuniita alafu ukataka tufanye kazi, baada hapo na kupigia simu hupokei, mara sio anapokea meneja yako, meneja yako anapokea simu zangu mimi. Yani wewe mdogo wangu mimi napokea simu meneja yako, hata uwe kama Michael Jackson, unatakiwa ukiona simu yangu ya kwanza upokee. Kwa sababu hata mzazi wako nyumbani anaheshimu talent uliokuwa na wewe, lakini hakuwahi kukutengeneza uwe hivyo kama umeelewa sio? Sisi ndo tumekutengeneza uwe msanii baadaye. Basi kama unakosa sio pesa, hata heshima tu, sababu mimi siwezi kukupigia simu mdogo wangu wiki tatu upokei, alafu umenitafuta mwenye hizi ni dharau, unajua eh? Kwa hiyo mimi naona vitu vya kawaida, wala yeye aendelee na maisha fresh, ila tunatakiwa ajue kwamba kaka yako mimi kaka yake, mimi kaka yake siko radhi naye. Yeah.
SPINCE, kuna mashabiki ambao wanatamani kusikia ladha yako ya zamani ya Ayaya, na Cinderella, sio zile zilizopita pita mule ndani. Sasa hivi tunataka tufahamu kwamba ujio wako mpya ni upi na unawaahidi nini mashabiki zako kuja na kazi ngapi na ukali upi hivyo.
Sasa hivi nimebadilika sana. Ukisikiza kwenye Cinderella ya Alikiba, labda ukisikiza kwenye haya ni watu, na ukisikiza sasa hivi ni mtu mwingine tofauti, kwa sababu sasa hivi nimebadilika, nilikubali kujishusha.
Hivi katika albamu ya Cinderella kuna chochote ambacho ulipata katika albamu ile? Maana iliuzwa zaidi ya milioni 200.
Na hata mimi naona tu mtandaoni anasifia kwamba hii nyimbo imempa hela. Mimi sijakuja kunipa hela ile nyimbo.
Lakini husika mule ndani.
Je kufika
Serious?
200,000, je kufika 150,000, je kufika. Ni mambo tu ya kawaida. Unajua ukiongea watu wanakuja. Kama sasa hivi hapo kati niliongea tu kweli siku ya birthday yangu. Kuna watu Team Kiba walinifuata inbox wakanipa pole sana. Wakaniambia pole aisee, yani kweli hata sisi tunashangaa hatukuwahi kuona kwenye matukio muhimu ya Ali, na wewe ndio mtu ambaye umetoka naye. Umeona? Wale wanatukana sana, hawajawahi kunitukana mimi. Wamenitukana tu hao wawili. Tena akaunti zile zinaonekana ni mpya zimetengenezwa kwa ajili ya kama kuni destroy, kuongea shit. Umeona? Wanaotukana wanaongea tu, oh wewe super bana hali yako. Sio pambana, kwani kuongea ukweli siku ya birthday yako, kuongea bwana mwanangu wewe, da nishakuhangaikia sana mwanangu katika maisha yangu, nishakufuata bwana tufanye jambo 2 3 4 5, mimi sitaki kwa King Music, sitaki kwenda wapi, sitaki kwenda wapi. Wewe si ndugu yangu. Wewe si unaona kabisa ndugu yangu unaharibikiwa babu, si ndio?
Labda unaweza kawa unaongea ushe kumtafuta bwana na kuweka mambo sawa na Alikiba 1 2 3 hivi.
Mimi labda nikwambie kitu kimoja. Mimi alishakutana naye mara nyingi.
Na response yake ilikuwaje?
Mara nyingi. Sisi kumlaumu. Unajua ye kama anaweza ka-act kama mimi ni kama mtu katokea Shinyanga huko amjui. Anaweza tu kama una shida ya maji, kunywa maji it's okay, lakini mimi siwezi kumchukulia kama yeye katoka Shinyanga wapi. Hata kama alikuwa Shinyanga namchukulia kama mimi huyu ndugu yangu wa Shinyanga hapa hapa, umeelewa? Katokea Mwanza nitamchukulia, yani hakuna different mimi na yeye. Sisi ni washikaji, sisi hamna mtu ambaye anajua tumepitia mangapi. Sisi kwa tunaimba watu wanne ukumbini. Tunaimbia watu wanne. Leo tunaimbia watu wengi, kesho tunaimbia watu wanne, afu hivyo yani vitu ambavyo sometimes kwamba kuna ile kitu unaweza kuchukua nao. Mimi sitaki kuongea sana mambo kwa sababu sitaki kutafsiriwa vibaya kama naweza kana mchafua, mimi simchafui Ali. Niliongea ukweli, watu wengine wakachukulia vibaya, wengine hivyo. Ali ni mwanangu, namzimia sana.
So far sasa hivi ndio unakuja tena rasmi, sio? Una mpango upi sasa wa kuweza kuinua ile Ilala Zone? Tunafahamu kwamba ilikuwa kubwa sana. Shout out hapo ndani kwa Mziwanda. Una mpango upi sasa wa kuweza kuinua Ilala Zone na kuwa katika map?
Unajua samani hapo kidogo. Unajua Ilala kuna kama majimbo tofauti, yani kama kuna maeneo tofauti. Mimi natoka huku Uswahilini huko ambapo kuna watu wengi sana. Chidi Benz atoka Flat, watu wachache si wengi. Sheta na Mziwanda toka Kota, watu wachache. Umeelewa? Sasa pale kitovu chote kiko nyumbani kwangu mimi pale. Umeona? Na ndio maana kwamba Ilala Zone kama imefifia kutokana mimi hapa kati baada ya kuumwa na nini vitu vimepotea potea. Lakini naahidi kwamba Ilala Zone narudi. Hata wadogo zetu walikuwa wanakuja pale Ilala Zone kuja kuchukua tu ujuzi. Si kama walikuwa wanakuja kama Ilala Zone ila kuja.
Wadogo zenu kina nani?
Hao wote Ilala Zone ni kituo cha ndio sehemu walikuwa wanakuja kuchota vitu na kuondoka navyo kuwapelekea watu. Yeah, yani na huyo vitu mimi wanavifuata ni kwangu mimi, sasa kwa na watu wengine.
Mkubwa mkubwa tu.
Vitu vya kawaida. Mungu mkubwa Mungu, mkubwa Mungu.
Sema nini mwanangu, hongera sana, tumeona umezaa una mtoto sasa hivi.
Yeah, tena anaitwa jina lako, anaitwa Yusuf.
Ah, mashallah.
Ya, na watoto wawili, ya mtoto wa kike na wa kiume Yusuf. Kikubwa tu kwamba tumekuwa tuko tu change, tufanye nini, tuna muda fulani mfupi hapa maisha yenyewe unaambia sio ufiki miaka 50 sio nini. Ndio hii ndio maisha tunaenda huko. Kwa hiyo tupambane, tufanye kitu cha tufanye vitu hapa tuonyeshe. Na ndio maana sasa hivi hata kazi zangu ukinisikiliza na ukiitazama unaona kabisa kuna tofauti ya kazi zangu na zamani. Mimi nilikuwa kama Mwinyi. Mimi nilikuwa kama Mwinyi yule mtu naimba muziki ningetoka tu nje hapo nimemaliza, nisiendi radio, sipeki nyimbo. Na wanakuja wakikaa uani na wafundisha wanaondoka. Kesho naona sio wameenda wapi, wameenda wapi, mashow makubwa. Wananijia na magari nyumbani kesho na wapa poa. Yaani ndio mimi yani nishakutana hata Blue kuna siku akaniambia acha umwinyi, na kweli mimi huo mwinyi nilikuwa na ukweli, yani vitu kama hivyo.
Oh, nilikuwa na SPINCE Seseme, mmoja kati ya wasanii wakali sana wale wa Ayaya bwana. Sasa kuna watu ambao labda tuseme wanaangalia sasa hivi lakini hawafahamu bwana, huyu SPINCE ni nani? Hem, tupe kile kionjo chako kile cha Ayaya bado waweze kufahamu, kuweza kunote sasa hivi.
Ah, okay. Si nisemaje? Kwanza tu labda tuanze Cinderella. Kila napokona, ninapokona, moyo unazima, nakumbuka tukigoma. Nakosa raha mwenyewe si unaniona, ila Cinderella kapoza moyo kuchoma. Au sio? Alafu kuna hiyo SPII huyo si unaona
Umo umo.
hali yangu sio nzuri, vumilia turi. Taanza makelele, yani hivyo, yani sio tatizo.
Una kipi cha kuambia mashabiki zako sasa hivi cha mwisho cha kumalizia?
Sasa hivi niko Ilala Zone, au sio MD VIP Gang, au sio bwana? Tuna audio ya Teamo na video, tuna video and audio ya Sete na mangoma mengi na, yani naambia tu watu yani watulie, umwinyi nishauacha jamani. Umwinyi una mpango.
Sete hapo, Sete tumelenga kitu gani na tumelenga watu gani wa mtaani au watu wote ambao wanasikiza muziki mzuri kutoka kwako?
Muziki watu watanisamehe kidogo. Mimi sasa hivi sitaangalia tena kwamba nataka si watu fulani. Ninachokitaka watu wasikize muziki mzuri. Sete ni muziki ambao ukiupiga sasa hivi ukapiga nyimbo sio yake na watu wengine, awe Mganda, Mkenya, Mtanzania, kina Diamondplatnumz wanafanya vitu vizuri sana tunaona. Lazima tuangalie wanavyofanya vitu vizuri kama Wasafi, umeona? Wanavyofanya muziki yao. Na sisi lazima tukae mule, usimbe chini, imba hata at least basi. Kwa hiyo tuko mu international. Yeah.
Oa, niko na SPINCE Seseme, endelea kusubscribe ipo ni Cheni TV exclusive Jumatatu mpaka Ijumaa ni Yusuf Wala, lakini bila kusahau kubook na washikaji wetu wa picha wanafahamika kwa jina la Sherehe Yako. Lakini cha kufanya zaidi au cha msingi zaidi, endelea kubook na MC Dr. Cheni kwa ajili ya kusherehesha shughuli yako ikawa vizuri sana. Drop comment yako, tuambie una kipi cha kutuambia au una kipi cha kuambia SPINCE katika kazi zake mpya ambazo zinakuja sasa hivi. Endelea kusubscribe. Ciao.